Dokta, tukirudi kwako, Simba Sport Club hivi sasa inaonekana imekuwa jadi yenu kuvunja viti, eh?
Hapana, sio jadi yetu.
Kwa nini? Mmefanya mechi ya mwisho hivyo tena.
Tukio lilotokea juzi sisi hatuhusiki.
Kwa nini?
Sisi hatukatai kwamba kuna tukio lilifanyikaga tulifanya sisi wana Simba. Tunakiri hilo na tukaomba radhi kwa serikali. Kwa mwaka 2015 nadhani, wakati yuko Mheshimiwa Rais hayati Dr.
Ula Tambwe.
John Pombe Magufuli, wakati mechi ya dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, Hamisi Tambo alipokea mpira kwa mikono miwili.
Ndio.
Yaani alichukua mpira akauweka chini afu akafunga.
Ndio.
Refari anaona, lazimeni wa kulia kule anaona, lakini yeye akaruhusu ni goli.
Alikuwa Sanya yule, eh?
Yes, Martin Sanya kutoka Morogoro.
Yes, Morogoro.
Lakini pia at the same time hatujashangaa Kuda anakwenda kulalamikia hiyo, anapewa jekundu. Kaka, hasira zitushika sana. Hasira tulishindwa kujizuia, watu wakang'oa viti. Tunakubali, tukakiri madhaifu, tukaomba radhi na serikali ikatusamehe. From there hatujawahi kufanya uvunjifu wa amani uwanjani wala kung'oa viti wala kumshambulia yoyote. Tukajifunza kutokana na kile ambacho kitokea. Juzi mimi nilikuwepo uwanjani VIP area pale. Wakati tukio linatendeka mimi nilikuwepo. Baada ya goli kuingia dakika 98 ile, zimeongezwa dakika 7.
Ndio.
Refa mpaka mchezo mpaka dakika 98. Goli lilivyoingia la Kibu Denis, wao CX Faction walishindwa kukubali lile goli matokeo.
Matokeo
Kwa wakaamsha hisia kwenda kumwataki refari wa mchezo katikati ya uwanja. Benchi la ufundi katoka ule iko limekaa na wachezaji wa akiba na hao wa ndani wakaenda kumpiga kumshambulia mwamuzi wa mchezo wa katikati. Unanielewa? Wakati anashambuliwa mwamuzi wa mchezo, ikabidi Stewart na walinzi wengine na jeshi la polisi waingie uwanjani kwenda kumuokoa yule mwalimu, yule kocha, yule mwamuzi asije akadhurika.
Mwamuzi.
Wakati na fact ndio hicho, wale CX Faction wachezaji hawakuacha kuendelea kufanya vurugu, wakaanza pia kupiga walinzi waliokwenda kuamua pale. Then mashabiki kule nao pia wakiwasha, wakaanza kung'oa viti, mashabiki wa CX Faction eneo walikuwa wamekaa. Wachezaji pia wakaenda kuwaunga mkono kule lile eneo, wakakimbilia kule. Wakati huo wanang'oa viti, wanapiga mashabiki wa Simba na wanapiga Stewart ambao walikuwa walinzi wa uwanja. Kile kitendo kikawauzi mashabiki wa Simba ambao walikuwa pembeni, nao pia wakaanza kushambulia kwa kupitia makopo na vitu ambavyo kwa wamebeba, kwa vitu ambavyo kwa wamegusa mkononi mwao.
Kwa hiyo nyinyi mlijibu mashambulizi.
Sasa ukiangalia nani ameng'oa viti, sio mashabiki wa Simba, ni mashabiki wa CX Faction ndio ambao waling'oa viti. Na jeshi la polisi mara baada ya tukio kufanyika walifanya uchunguzi wake, wakaangalia CCTV camera na wakatoa statement na taarifa kwamba mashabiki wa CX Faction baada ya kutokuonyeshwa matokeo ndio waliweza kung'oa viti. Kwa wao kama kanda maalum ya Dar es Salaam wanashirikiana na mamlaka za mpira TFF na wizara kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua wale wote ambao walifanya hivyo. Sisi mashabiki wa Simba tunalaani vikali sana swala la uvunjifu wa amani ndani ya uwanja, sio tu Benjamin Mkapa, viwanja vyote viwili, iwe ni away tuko Mwanza CCM Kirumba au tuko Sokoine Mbeya au kokote, tunalaani vikali uvunjifu wa amani au uharibifu wa miundombinu ndani ya uwanja. Tunapinga. Nami Dr. Mohamed Hamisi ikiwa msemaji wa Simba VIPA, nalaani kitendo cha uvunjifu wa amani viwanjani, kitendo cha kupigana au kitendo cha kuharibu miundombinu ya kung'oa viti. Hatuungi, hata klabu yetu haiungi mkono. Isipokuwa tukio la juzi kaka, sisi wana Simba hatuhusiki. Wale ambao sio wana Simba wengi waliokuwa Kongo ndio lile tukio lilichukua wakaanza kulipublish kwamba sisi wana Simba ndio tumehusika. Jiulize, mtu yuko Kongo, yuko safari anatoka Kongo, yuko boda ya Bulawayo kuja Tanzania, yupo kwenye gari Costa, amesafiri kwa Costa, amekunja miguu, hakuna kingamuzi, hana TV. Ameonaje tukio lilofanyika Benjamin Mkapa umbali zaidi ya kilomita 2500? Ameonaje mpaka uanze kuconclude kwamba fulani ndo kahusika kurusha kiti, mpaka uanze kukemea, oh, mashabiki wa Simba hii tabia ya kuvunja viti mwachane nayo, na wakati huo ulikuwa hapo kwenye uwanja. Sio sahihi. Mashabiki wa Yanga, kina Mwalimu Yanga wale kina Kevo, kina Godi Yanga, wale ndio walianza kupublish, oh, Simba wamevunja viti. Akadakia na watu wengine wachambuzi wengine, mimi nawataka wachambuzi uchwara, wachambuzi wa michongo nao pia wakadakia hizo taarifa, kwa sababu tu wana vinasaba na Yanga Africa, kwa sababu tu wana nguvu kwenye social media, wakaamua kupublish negative news kwa against Simba Sports Club. Kumbe sio sahihi, kwa sababu wengi hawakuwepo uwanjani, na maybe hata waziri wa sanaa Waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Palamagamba Kabudi hakuwepo uwanjani. Hakuwepo uwanjani. Yeye alikuwa Dodoma na mechi imefanyika Benjamin Mkapa. Iweje asubuhi yake yeye atoe tamko kwamba Simba tulipe, na kati wewe uwanjani kuwepo na uchunguzi wa polisi umekwambia sio Simba. Uchunguzi wa polisi umesema ni CS Faction fans, mashabiki wa CS Faction. Tunalipaje sasa hapo? Wewe leo kaka ukikamatwa ndugu yangu, wewe leo ukifanya fujo Mwananyamala sokoni, anatakiwa kuja kuchunguza tukio nani? Jeshi la polisi. Na mwisho jeshi la polisi atakuwa ni shahidi wako wa mwisho kwenye upelelezi wako wa mwisho, kufunga upelelezi mahakamani. Kweli nimeshuhudia huyu bwana mdogo akifanya vurugu Mwananyamala sokoni, mali za watu zikapotea, ushahidi wangu ni huu, nilipokwenda kukamata nilipata na hiki na hiki. Jeshi la polisi, sio mkuu wa mkoa, sio mkuu wa wilaya, sio waziri, ni jeshi la nini?
Jeshi la polisi.
Ndio inasikitisha kufanya detective news, detective entity au event, matukio yale ya kihalifu, unaelewa, ili mwisho wa siku usionewe. Na jeshi la polisi lishatoa statement na tukaiposti kwamba Simba wafanyaje?
Haki itolewe. Au si.
Kwa nini wizara iseme sisi tumehusika tulipe? Huku ni kutuonea blaza, kwa sababu hukumu imetoka bila kufanyika uchunguzi. Okay, kama waziri hakuwa ameridhishwa
Na hukumu.
na taarifa ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inaongozwa na kamanda Jumanne Muliro, angeweza kutuma timu ya wataalamu tena kuja kuchunguza tukio kwanza, atuambie basi tukana tukio na tukio tokea juzi Benjamin Mkapa, mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo nimetuma timu yangu ya watu 14 wataalamu wa masuala ya matukio waende Benjamin Mkapa wakaverify kwenye zile CCTV kamera na maeneo mengine ya uharibifu, waje niletee ripoti, mimi nitatoa statement kama wizara. Hapo tungeliona ni jambo jema, kwa sababu alianza kubalance kwanza, kujikita kwenye uchunguzi wa tatizo, then anakuja na tatizo ambalo tayari lina uchunguzi wa kitaalamu ambao hauonei mtu, ili mwisho wa siku akitoa statement kama waziri, bwana Simba tumebaini mmehusika au hamjahusika, tunasema kweli uchunguzi ufanyaje?
Umekamilika.
Lakini waziri wetu hakufanya hivyo, ndio maana tunalalamika tumeonewa. Tumeonewa kabisa, kwa sababu iwezi utoaje. Na ndio maana unaweza kukuta mtu kata kafaa tukio, kamchoma mtu mwenzie, kamuua, askari anamkamata kwenye tukio, mtu huyo anafungwa hapo hapo.
Hapana.
Kwa nini hafungwi?
Sababu lazima lithibitishwe.
Hafungwi kwa sababu kuna uchunguzi unatakiwa ufanyike kujua kweli alimuua, na askari kaona, kakuta na kisu kina damu, lakini mtu huyo mahakamani akifika afungwi, anakaa miaka 3 mpaka miaka 4, wengine mpaka miaka 5.
Ndio. Uchunguzi unafanyika.
Uchunguzi unafanyika, watakuja mashahidi 8 pale wa upande wa mlalamikaji, watakuwa wa familia ya mlalamikaji, watakuja mashahidi karibia 9 kwa upande wa mshtakiwa. Mwisho wa siku hakimu au jaji anakuja na hukumu.
Kwamba inahukumu sasa.
Ndio kesi zinapokuwaga my brother. Kwa hiyo sisi tunachokisema, hii adhabu ambayo tunapewa moja kwa moja na wizara, sisi tumeonewa.
Ndio.
Serikali tuangalie kwa jicho la pili, uchunguzi ufanyike. Watakaobainika kweli tukio wamehusika, basi ndio sheria ifuate mkondo wake.
Dokta, leo una mechi na unatakiwa kuwahi. Hebu tupe za Cuba. Sasa hivi dirisha dogo hili, mwenendo wa Simba na ripoti nadhani ishafika kwa bosi. Sasa ameshawasili.
Yes, tajiri yupo, big billionaire yupo, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba yupo, na sasa hivi majina 5 ndio atakayoingia ndani ya klabu ya Simba na majina 5 ndio atakayoweza kuachwa.
Ndio. Ndio.
So far mpaka dakika hii Fabrice Luamba Ngoma ameongeza mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Simba, lakini Faila Sufi Fei Toto dakika za jioni, za jioni kabisa, zibakia dakika, zibakia tuna asilimia zaidi ya 95 ya kuweza kumsaini.
Dokta, Fei Toto.
Mwachia asilimia 5 Mwenyezi Mungu peke yake atie kadari yake tu. Lakini pia Budo Mutale anaweza kupewa mkono wa kwaheri na klabu ya Simba. Lakini unamzungumzia mchezaji kama Omedi Dennis, mshambuliaji huyu international Uganda player kutoka Kitara FC hapa nchini Uganda, lakini timu ya taifa ya Uganda, mwenye magoli 14 msimu uliopita na assist 8. Anaweza kawa ni mchezaji ambaye anaweza kaja kuwa mbadala wa Steven Desse Mukwala na klabu ya Simba. Yanga pale mpaka dakika hii panga limepigwa kwa Otos Jimmy Baleke, wamemnyoa kichwa, lakini mchezaji Kennedy Musonda amepewa bye bye. Wakati huo Ezra Patrick Mwenda amepewa miaka 3 Yanga, Lakini pia Kevin Nashon miaka 2 Yanga Africa.
Kwa hiyo unataka kuwathibitishia watazamaji wetu kwamba Feisal Salum Abdallah Fei Toto, dirisha dogo hili.
Simba.
Fei Toto.
Hiyo Simba hiyo.
Asante bwana. Ni Daktari Mohamed Hamisi ambaye tulikuwa naye hapa katika kipindi chetu Nakivona Media. Asante City College ambao tuko nao wakitoa kozi mbalimbali za science kwa ngazi ya certificate na diploma. Mimi naitwa Rashid Mchome, the heavyweight champion. Asante kwa kutuchagua. Endelea kufuatilia Nakivona Media.